Kwa hiyo mimi pointi yangu kubwa bila kuwachosha ni kwamba mimi naomba mnisaidie kwa kuwa nyie ukiwa unaongea na mwandishi wa habari unaongea na wananchi wote. Mnisaidie kuambia wananchi kwamba hawaji kumshukuru mtu, hawaji kushukuru yule wanayeona anasimama mbele yao hivi. Hapana, wanakuja kumshukuru aliyewaumba, aliyetuponya kimbunga Job, aliyetuponya corona, aliyetuponya njaa, aliyetuponya ukame, aliyetuponya kutokuwa na mgao wa umeme, aliyetuponya taifa linaonekana lina amani, limetulia. Lazima tushukuru, sio ujanja wetu huo. Kwa hiyo kwa kifupi ni hicho, nimepeleka kadi kwa taasisi mbalimbali za kifedha, za watu binafsi, za umma. Nimekaribisha viongozi wote, wananchi wote. Hata sasa tunatarajia kwenda sokoni tuwapelekee kadi. Sijachagua tu taasisi kadhaa, hapana, hata wananchi wa kawaida, hata majirani. Kwa hiyo tumekaribisha kila mmoja bila kujali kusanyiko la dini yake au dhehebu lake, kwa msingi ya kwamba tunasisitiza amani, tunasisitiza upendo usiobagua na uzalishaji. Sisi hapa hata ukija na baragashea hakuna anayekufukuza na kukaribisha. Hata ukija na baibui, hata ukija na juba tunakukaribisha. Ndicho tunavyosisitiza. Mimi kitabu kinaniambia kwamba tumeumbwa na mmoja, na kinaniambia kwamba iko majira Waislamu na Wakristo tutaabudu pamoja. Ndivyo kitabu kinaniambia. Kwa hiyo hilo nalifahamu, ndio maana huwa nasisitiza hapa kwamba jamani, akija Muislamu, akija Mkristo, wote tukaribishe. Ndio maana nimekaribisha wote, kwa sababu hatukupona sisi tu hapa, ingawa tunaamka kila alfajiri saa 11 kuombea wote, lakini hajachagua kwamba sisi tu tupone, tumepona wote. Ni hayo tu kwa kifupi. Nawashukuru kwa kuja.